Kongamano la shirikisho la michezo ya vyuo vikuu Afrika Mashariki limeanza hii leo huku wageni mbalimbali kutoka vyuo vikuu vya Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na wenyeji Tanzania wakikutana kujadili mada mbalimbali ikiwemo kujadili namna gani ya kurudisha michezo ya vyuo vikuu kama hapo awali katika kipindi hiki cha Uviko 19. Nimezungumza na Dr. Savu Ngunai ambaye rais wa shirikisho hilo, ambaye amesema anatamani zaidi michezo ya vyuo vikuu irudi kama kawaida kwa sababu hivi sasa wamefanya mabadiliko makubwa kwenye michezo mbalimbali.
Na Afrika Mashariki.
Sisi tunataka kuongea juu ya ile impact ya hii corona. Vile corona ilipokuja, unajua countries nyingi zilifunga, na sisi tukiwa wanaspoti wa university tukashikwa na hizo vikwazo. Sasa vile tunataka kufanya, tunataka kuongelea wenyewe tujue tunataka kwenda wapi kutoka hapa. Tunataka kujua kwa sababu siku hizi kuna vikwazo vingi juu ya mambo ya corona, na lazima tujue tutaenda wapi kutoka hapa. Na hii tunataka ikuwe forum itakuwa ikifanyika kila mwaka, na kila mwaka tunataka tukuwa tunakutana, tunaongea pamoja, twajua ndio tutosheleze zile objectives za kikao chetu.
Moja kati ya malengo ambayo au mazungumzo ambayo mnakwenda kuyazungumza leo ni ukiachana na masuala mazima ya COVID-19, ni kitu gani kingine cha ziada ambacho mmekiweka kwenye mkutano huu ambacho mtakwenda kukizungumza zaidi?
Zile vitu zimesumbua university sports sana ni vitu kama vile watu walemavu, vile hao wanaweza kuingizwa kwenye michezo,
Watu wenye uhitaji maalum, makundi maalum.
makundi maalumu vile mwaita sisi tuwaita special needs. Tunataka kuongea juu ya vile wanawake wanaweza ongezeka katika zile vikao, katika wakiwa wachezaji ama hata wakurugenzi kule juu.
Lakini kwa upande wa Winston Mdegela, mwenyekiti wa shirikisho la michezo ya vyuo vikuu Tanzania, amesema ukiachana na kongamano hili wamekuwa na vikao mbalimbali vyenye nia ya kuboresha mashindano ya vyuo vikuu, hususan kuongeza michezo ya jadi kama bao na drafti.
Tafuta njia zitakazowezesha vyuo viendelee kukutana.
Na kwa mtu ambaye anakusikiliza hivi sasa, ni nchi gani na nchi gani ambazo mpaka hivi sasa tayari zipo hapa Tanzania, lakini pia zimeonyesha zinahitaji kushiriki kwenye mashindano hayo?
Mpaka sasa hivi hapa tuna nchi hii ya Tanzania, alafu tuna Kenya, tuna Uganda. Hizo ndizo zipo kwa sasa. Bado hatujapata wenzetu wa Rwanda na Burundi ambao wakati fulani wamekuwa wakishiriki, lakini kuna nyakati nyingine wamekwama kushiriki. Kwa hiyo kwa leo hii tuna Tanzania, Kenya na Uganda ndo wako hapa kushiriki. Lakini kabla ya kongamano hili tumekuwa na siku mbili za mkutano kwa ajili ya shirikisho letu TUSA, ambayo mikutano hiyo yote imefanyika hapa. Tulikuwa na mkutano wa kamati tendaji ambao tulifanyia pale St. John's, halafu na mkutano mkuu kwa ajili ya maandalizi ya michezo inayokuja nao ulifanyika pale St. John's. Katika mikutano ile kuna mambo mengi tuliyojadili, na miongoni mwao ilikuwa ni kurekebisha. Huwa siku zote tuna rules na regulations zinazoguide mashindano yetu. Wakati tukifanya hivyo huwa kuna mabadiliko kwenye mashirikisho mbalimbali. Kwa mfano, unaweza kukuta kuna sheria zimeongezeka au kupungua katika shirikisho la mchezo wa miguu, football au basketball au nini. Kwa hiyo huwa tunakuja kujadiliana kujiweka kwenda na wakati kwamba zile sheria zisitupite. Tunajadiliana na kuziweka sawa na kukubaliana yale yatakayotuongoza. Lakini baada ya hapo tunakubaliana tunafanyia wapi hayo mashindano. Kwa hiyo tumekubaliana kimsingi kwamba mashindano yatafanyikia hapa UDOM, kwa sababu wenzetu wana facilities karibu zote za kutuwezesha sisi kukaa hapa na kufanya mashindano. Kwa hiyo tumekubaliana hayo, na pia tulipokuwa kwenye mkutano pale Addis Ababa, mkutano wa shirikisho la michezo ya vyuo vikuu Afrika, tulikubaliana ya kwamba tunatakiwa kuanza kuwa na michezo ya asili iingie kwenye mashindano. Kwa hiyo kwa mwaka huu Sisi kama Tanzania tumekubaliana mchezo wa bao utafutiwe sheria zake na uje ushindaniwe. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kati ya ile michezo 18 itakayoshindaniwa mwaka huu ni pamoja na mchezo wa bao. Kwa hiyo ninawaomba wanavyuo kokote kule waliko wenye uwezo wa kucheza mchezo wa bao wafanye mazoezi. Mchezo huo mwaka huu utashindaniwa ikiwa ni pamoja na michezo mingine.
Kwa upande wa moja kati ya wajumbe kutoka nchi tofauti, wameeleza ni jinsi gani kongamano hili limewanufaisha.
Karibu Tanzania.
Asante.
Mimi naitwa Nestor, mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Maurice Masiga, natoka Kenya. Chuo kikuu cha Daystar kiko Nairobi.
Sawa, mmekuja kwenye mkutano huu ambao tuseme mwaka jana kama vile hamkufanya, kuja kufanya mwaka huu.
Ndio.
Ni kitu gani hasa ambacho unakitegemea ambacho utakwenda kukizungumza ndani?
Tumeelea kwamba kuendeleza michezo katika hali ya kuwa na magonjwa makali kama corona. Tukiwa na magonjwa makali kama corona, lazima tuendeleze michezo. Tunataka kuangazia ni mbinu gani tutatumia ili kuendeleza michezo vyuoni vikuu, ili tuone kama wanafunzi wetu wanaweza kuendeleza michezo bila tashwishi yoyote. Ndio kwa sababu tumekuja kongamano hili kujua tutaendeleza michezo namna gani. Ndio.
Unahisi mtafaidika na vyuo vingine vingi vitaweza kushiriki? Maana tunaona mpo tu nchi tatu ambazo ni Kenya, Uganda na Tanzania. Vyuo vingine au nchi zingine unahisi zinakwama wapi?
Zinakwama kwa sababu ya fedha, na ndio naonelea mimi. Fedha wakati huu fedha imekuwa imeadimika kidogo kwa ajili ya corona. Ndio. Lakini kutokana na kongamano hili tunahisi watafaidika, manake tukimaliza kongamano tutaandikisha ripoti, ile ripoti na wataisoma.
For the last 5 years editions, and we are the host. So we are hosting the East African, the 12th edition in 2022 in December. And the teams are getting ready. COVID has disorganized so many things, but I'm hoping and praying that we can continue to maintain the championship. Yes.
What do you think about Tanzanians?
I really want to appeal to the Tanzanian universities to come and participate. You'll notice from the various editions that we've had, there are just 4 or 3 universities that come, and yet there are so many in Tanzania. So it's an appeal to all the universities in Tanzania to come and participate. We are preparing for them, so let them come and participate.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Nestor James wa Sema TV.